Kikomo mwa habari zetu za MMU jioni. Nimekuwa Mwaluse Meshak, lakini usiondoke, usiende mbali, maanake ndani ya mjengoni nilivyokuambia kwamba ni show babu kubwa, show ya Maskani na Mwaluse, ambapo huwa tunaleta mtaalam huja ndani ya studio kuweza kudadavua masuala ambayo yanaibuka yanagonga vichwa vya habari katika jamii. Leo hii nimebahatika sana kupatana na mkereketwa, mpenzi wa soka, mchanganuzi wa masuala ya soka hapa nchini, amnaja tuandikie mate na mwenyewe yupo ndani ya studio. Karibu mwenzangu.
Nashukuru sana Mwaluse.
Mara ya kwanza kuna yule ambaye anakutazama tu kwa faida yake, mpatie jina lako na umueleze wewe ni nani.
Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa majina wananiita Livingstone Mwadime. Livingstone Mwadime.
Ndio, Livingstone Mwadime, pengine ni kutoka sehemu gani hapa Kenya?
Mimi natoka huko pwani, pwani ya Kenya.
Ndio, Nairobi umekuja kufanya nini pengine?
Mimi ni mkufunzi wa timu ya ACDS.
Ndio. Ha? Vizuri. Basi wajua soka nchini Kenya imekuwa na tatizo kubwa sana soka nchini Kenya. Sasa unajua watu wengi nchini hawapendi sana kushabikia timu zao za nyumbani. Unadhani tatizo liko wapi ukiangalia timu za nchi ya Kenya? Tatizo liko wapi ndiposa watu wengi wa Kenya hawapendi timu zao za nyumbani?
Kusema kweli ukiniuliza tatizo mimi nitakwambia mchezo wa Kenya uko chini kulinganishwa na mchezo wa ughaibuni.
Ndio.
Huwezi niambia utaacha game ya Arsenal na Manchester United ukaenda kuangalia Gor Mahia akicheza na FC Leopards.
Ndio.
Mechi ambayo utatarajia kabla ya mechi iishe kutakuwa za kutokea vita, mkapigwa mawe nini na nini. Kama juzi hapa mechi Kasarani, nimeshuhudia Vihiga wakicheza na Gor Mahia, kumekuwa na mshike mshike pale, watu wamelengana na maglass nini. So utaona afadhali tu wewe uangalie mechi yako ya ughaibuni ambaye at least pia utaburudika ukiangalia mechi hiyo.
Ndio unazungumza kwamba na huwa na vurugu. Je, serikali ifanye nini ili vurugu kama hizo ziweze kutokea katika mechi zetu za hapa Kenya? Maana inafaa tusifie chetu kwanza, tupate chetu kizuri tukikumbatie. Maana mcheza kwao hutuza siku zote, sio?
Kabisa.
Tufanye nini? Serikali ifanye nini?
Serikali inafaa ihakikishe usalama umekuwa hali ya juu katika nyanja zote, kwa sababu nadhani uwanja wa Kasarani ni uwanja mkubwa na nilikuwa natarajia mahali kama hapo kuwe usalama ukiwa hali ya juu, lakini sasa kama ndani ya uwanja na mapolisi wako hapo na bado watu bado kama wanaweza fikia mpaka level ya kurusha mawe hapo, serikali itabidi imejitahidi sana kuhakikisha hali ya usalama iko yani imedhibitiwa kabisa, imekuwa hali ya juu kabisa.
Ndio. Hapa nchini Kenya najua wewe ni mkufunzi wa timu ya ADC, sio?
SDS, SDS.
SD, hiyo timu eh? Hapa nchini wewe ni shabiki wa timu gani? Timu ya nyumbani sasa.
Hapa Kenya mimi ni shabiki wa timu ya Wanamvinyo Tusker FC.
Ndio. Ikoje sasa hivi kwenye dola la KPL hapa nchini?
Kwa sasa okay, si wakali, yani kwa sasa bado nasuasua, lakini nina imani mwishoni mwa ligi bado wataibuka washindi, kwa sababu pia msimu uliopita walianza hivyo hivyo, walianza chini, lakini venye ligi ilikuwa inaendelea walikacha na wakachukua ligi.
Ndio, tuzame nne kwenye jedwali la KPL.
Kwa sasa wako namba 4 na
Vizuri sana. Tuzamie katika uhaibuni. Wewe ni shabiki wa timu gani kule uhaibuni?
Ughaibuni mimi ni shabiki mwanabunduki Arsenal.
Arsenal. Mbona tu Arsenal mwanangu, kuna Man U, kuna timu nyingi kubwa kubwa kama Chelsea.
Najua ziko timu nyingi, lakini unajua mimi ni mtu wa kupenda soka safi, ngoma tunagonga mpaka ndani ya
Kwa hivyo Arsenal wanacheza na soka nzuri.
Arsenal anacheza soka nzuri, hata ukauliza mtu yoyote ile atakwambia hivyo tu.
Lakini mbona kombe kubeba kombe huwa balaa. Tatizo liko wapi?
Kumekuwa na ushindani. Unajua sasa kila usiyekubali kushindwa si mshindani. Wewe kama hujashinda, hujafanikiwa kushinda, utangoja msimu ujao pia, haina shida.
Ndio. Shida. Basi tupatie kwa kumaliza maliza, manake naona mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda onasi, ningependa sana kuwa nao mtazamaji, lakini kabla hatujaenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea utakuwa unazungumzia swala la jedwali lilivyosimama katika timu za ughaibuni.
Sasa
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, usiende mbali, manake tuna mengi ndani ya soka. Manake Mwadime leo msikiza moja kwa moja, usiondoke, usiende mbali, tunarejea kwa muda usio mrefu. Kaa papo hapo, ganda kama gundi. Karibu tena mtazamaji, unatazama Maskani na Mwaluse ndani ya runinga ya MMU. Baada tu ya habari, tulikuwa kwa kipindi chetu cha Maskani na Mwaluse, kipindi ambacho huwa kinanogesha sana, maanake huwa na mtaalamu na mkereketwa wa mambo mengi tu, afya, soka, uchumi. Leo hii tuko na mkereketwa na mtaalamu ama na mpenzi wa soka nchini ni Livingstone Mwadime. Kabla tena kwenye mapumziko mafupi, Mwadime, tulikuwa tunazungumzia kuhusu timu ya Arsenal, vile mchezo wao uko sawa, timu iko sawa. Basi tupatie tu jedwali la uhaibuni, timu zikoje hadi weekend na weekend hii tunatarajia nini?
kwenye jedwali la ligi kuu Uingereza, anayeongoza jedwali hilo ni mwana Manchester City akiwa na alama 63 akifuatwa unyo kwa unyo na Liverpool mwenye alama 54, japokuwa Liverpool amecheza mechi 24, hajacheza mechi 25 kama Manchester City.
Ndio.
Anayefuatia nambari 3 ni mwana Chelsea ana alama 47, akifuatiwa na mwana Manchester United ambaye amecheza mechi 25 akiwa na alama 43, ambaye after hapo ni mwana West Ham, then Arsenal.
Arsenal imefunga huko.
Ikimalizia sita bora.
Usema sita bora ama sita, sawa, ni sita kwa sababu ni timu yako sita bora, ni sawa. Sasa tutarajia nini manake wanaongoza jedwali? Je, hao ndio wataongoza mpaka mwisho wachukue ligi ama vipi?
Nadhani ni hivyo tu. Manchester City ashachukua hiyo ligi ya.
Watabaki hivyo. Nyinyi wenyewe mshajidunia kwamba hamwezi mkapokea kombe.
Mahali tuko ni mbali na ligi.
Basi kwa yule mtazamaji ambaye angependa kufuatilia masuala ambayo unachanganua spoti kwenye YouTube channel yako, basi mpatie jina la channel yako aweze kufuatilia pale, aweze kupata uhondo kamili wa soka. Mwadime, twende kazi.
Mimi kwa YouTube channel, kwa hizo mitandao za kijamii, YouTube channel utanipata Livingstone Mwadime, ukienda Instagram Livingstone Mwadays, ukienda Facebook Livingstone Mwadime, Twitter Livingstone Mwadime. Fika hapo tukaweze kushauriana, tukaweze kujuliana
Mambo na soka, sio?
kabisa.
Imekuwa fahari yangu Mwadime kukuwa nawe usiku wa leo, na kila la heri katika ukufunzi wako wa timu yako hiyo, na nataka nione katika kombe la Kenya pia ikiwa ndani ya zile timu kubwa ambazo zinakitajwa pia. Nashukuru, nikiona hivyo nitakuwa nashukuru sana, maana nitakuwa nashabikia pia hiyo timu, maanake mimi mwenyewe sina timu, lakini nitaanza kushabikia timu yako. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kukamilisha tu kipindi chetu cha Maskani na Mwaluse. Imekuwa fahari yangu sana. Pia unaweza fuatilia taarifa hizi kide kide kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. YouTube Mwaluse Meshak, Facebook Mwaluse Meshak, Twitter Mwaluse_Meshak. Tuma pale comment zako, tutaizisoma na tutaweza kushughulikia kazi yako. Basi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kukunja jamvi wakati huu. Tukutane tena wakati mwingine. Nimekuwa wako Mwaluse Meshak. Nyuma ya kamera wamekuweko ni binti mmoja Abi, naye upande huu wa pili ni Bwana Omondi ambaye anahakikisha kwamba kazi hii ni safi inaonekana katika kiwambo chako. Na wale wote ambao walifanikisha na matangazo haya yote, nawapa hongera sana, maanake ni kazi nzuri. Bila wao hungeweza kupata picha safi ambazo unaziona kwenye kamera yako. Sina budi ila kukunja jamvi. Kwa heri kwa sasa.